Mambo vipi YouTube, mimi ni Fort Nine7, karibu tena kwenye video ya leo bana, na kwenye video ya leo nakwenda kuongelea kuhusiana na michuano ambayo inaendelea sasa hivi ya mpira wa miguu, au sio bwana eh? Kila mtu anafahamu sasa hivi kitu gani kinaendelea kwenye mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi ni AFCON. Dunia nzima iko Afrika hapa sasa hivi inaangalia yani. Umeona bwana? Juzi kuna kitu kimenisurprise sana, nimeangalia TikTok moja hivi. Naangalia account ya mdada fulani hivi. Kuna mume wake hivi ni mzungu, anaangalia mechi ya Tanzania, ilikuwa mechi ya Tanzania na Morocco ile ilikuwa ile. Hapo anaangalia kwa lugha ya Kijerumani sijui ile ilikuwa. Kwa lugha ya Kijerumani yupo kwenye PC yake pale mzee anaangalia Tanzania na Morocco. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi yani michuano kama hii inakuwa inaonyeshwa dunia nzima, watu wanaiona. Umeona bwana? Watu wanajitangaza. Kwa hiyo wachezaji wetu kama vipi? Wachezaji wetu wangekuwa na akili, wangecheza vizuri. Umeona bwana, wangepata kuonekana kwa sababu dunia nzima inaangalia hii michuano yani nakwambia. So mchezo yani hakuna hata michuano mingine mikubwa ambayo inaendelea sasa hivi ya kimataifa zaidi ya AFCON. Kwa hiyo yani ni tobo kubwa sana la watu kutoboa ili hapa ili wachezaji wangekuwa na determination ya kutosha, wangepita hata kwenda raundi ya 16 bora, wangeendelea kuonekana huko. Umeona bwana? So boom. AFCON sasa hivi nasema imenishangaza, imenishangaza, imenishangaza sana. Yaani imenishangaza vibaya mno. Sikuwahi kutegemea kitu kama hichi kinaweza kikatokea kwenye AFCON. Nimeangalia AFCON kadhaa toka nijitambue hivi, lakini sijawahi kuona matokeo ambayo nayaona kwenye AFCON ya sasa hivi. Yaani ni noma kudadadeki wala. Ni noma. Kwa sababu gani? Naona kabisa timu ndogo zinapania vibaya mno kiasi kwamba zinaenda kuwaumboa watu wazima. Watu wazima kabisa, vigogo wa Afrika wanaenda kuumbuka na timu ndogo kabisa. Timu kama Cape Verde, timu kama sijui Angola, timu kama Mauritania, timu ndogo yani, lakini zinaenda kupiga mpira mwingi kudadadeki mpaka vigogo wote wanakaa pembeni. So boom, katika AFCON hapa hii vigogo wengi sana wameshatoka yani. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia vigogo wengi sana wameshatoka. Vigogo kama vile nani? Senegal, bingwa tena, hiyo imeniuma kishenzi, bingwa mtetezi. Yani mimi binafsi ndio yule kwa nilikuwa nimemwekea anaenda kuchukua tena kombe lile pale. Bingwa mtetezi kapigwa kitu kaenda nje. Senegal huyo hapo nje. Nani mwingine? Cameroon kigogo mwingine huyo kaenda nje. Kudadadeki. Mwingine nani aloenda nje? Ghana kapigika nje. Kudadeki. Si unaona mambo yanavyotokea? Hiyo ni AFCON ya sasa hivi, hiyo ndio inakuja na surprise nyingi kama hizo. Vigogo wanakwenda nje vibaya mno. Vigogo wanaenda nje vibaya mno. Yaani sijui kwa nini. Na mimi nahisi kwamba labda hizi timu ndogo ambazo zimekuja sasa hivi na kasi itakuwa zenyewe ndio zimeimprove, afu wale wakubwa wanacheza kwa mazoea. Unajua ndio inavyokuaga hivyo. Wakubwa sometimes wanacheza kwa mazoea kwa sababu wanaona hizi timu ndogo bwana za. Nani anayejua kama Equatorial Guinea sijui? Nani anayejua sijui hiyo hapa nilitaja sasa hivi Cape Verde, nani anayejua Cape Verde bwana si timu kidogo tu. Nani anayejua Mauritania? Mauritania si timu kidogo tu. Wanavyoitilia dharau kama hivyo na boom wanakuja wanapigika yani kudadadeki. Na ndio inavyokuaga. Ukileta dharau watu wanatumia ile fursa vizuri kabisa kukuadhibu. Ndio kama hivyo sasa. Unaenda unaingia uwanjani na timu kama Mauritania tuseme. Unasema kitimu kidogo hichi bwana, ngoja mimi nicheze simple tu. Umeona? Nitapiga goli moja, goli mbili, mechi itaisha. Sasa Mauritania anaingia na anapania vibaya mno kwa sababu wanaongeza viwango vyao, viwango vishakuwa sasa hivi ya timu nyingi sana hata hizi ndogo. Wewe unacheza kwa kurelax, mwenzio anakupania. Umempiga mbili sawa kipindi cha kwanza, kudadadeki anaenda kipindi cha pili anajifua, anajifua, anaingiza makocha anaingiza maneno kwa wachezaji, wanakuja kama nyuki yani kudadadeki hivi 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 hivi. Unashangaa cha kwanza umechomoa, cha pili umechomoa, boom, umetoka mwenyewe sasa. Mtu mzima umevuliwa nguo kabisa, mchana kweupe umetoka yani. Ndio kilichotokea timu kubwa hizi hapa. Yaani ni bonge moja la surprise yani. Umeona bwana. Sambamba na hilo, sasa hivi nimeona kwamba timu zote za Kiarabu, zote za kaskazini zile ambazo zilikuwa zinajitia zenyewe ndio vichwa vigumu kudadadeki vinaongoza mpira wa Afrika, zote zimetoka sasa hivi. Timu zote yani, ukizungumzia Algeria, ukizungumzia Egypt, ukizungumzia Morocco, ukizungumzia sijui Tunisia, timu karibia zote zimetoka. Hakuna Mwarabu mmoja hata aliyebaki, hata yoyote aliyobaki yani. Morocco katoka jana.
Morocco kapigika goli ngapi jana? Jana Morocco jana kapigika goli mbili, mbili kimya yani. Kudadadeki. Kapigika mbili kimya, ilitakiwa iwe 2-1, lakini nani yule Ashrafhakimi akapiga penalti ukaenda juu, yani kwanza umegonga mwamba hapo ukaenda hewani yani. Kawakosesha wenzake hata kusawazisha ile goli moja. Pengine wangesawazisha ile goli moja ingekuwa afadhali, wangepata hata moyo kidogo wa kuendelea kupambana, waendelee kushambulia wapate hata goli jingine, iwe 2-1 kwa upande wao. Lakini ilivyokosa ile pale naona kidogo morali imeshuka. Boom, kwenda mbele huko chuma kingine cha pili kikaingia. Kumetoka 2-0, wazee wameondoka Morocco jana tu mchana kweupe wameondoka. Ukizungumzia Egypt, Egypt ametoka na nani vile? Egypt ametoka na Congo vile. Egypt ametoka na Congo. Ni penalti ile pale mzee. Ukizungumzia Tunisia ameshatoka huko. Umeona, ukizungumzia Algeria ashatokaga huko toka hata kabla hata kuingia 16, round of 16, round ya 16 bora. Washatokaga huko kitambo tu yani. Yaani vigogo wote wale hapo sisi tulikuwa tunaamini kabisa kutokea huko kaskazini wote nje, yani nje. Ndio uone maajabu ya AFCON sasa hivi. Sasa timu zilizobaki sasa hivi kwa vigogo ambao wamebaki sasa hivi ni wachache sana. Tunamzungumzia Nigeria, tunamzungumzia nani? Hivi South ni kigogo hivi eh? South. Basi tumweke na South, tunamzungumzia nani mwingine ambaye ni kigogo ambaye amebaki? Nani? Yaani ni wachache kishenzi, kwa sababu sasa hivi kuna Mali alobaki, kuna Angola, kuna Guinea, kuna nani mwingine, kuna Nigeria, kuna nani mwingine alobaki? Nigeria. Shit. Nani? Ndio hao bwana. Kuna wengine wamebaki wengine, ila ni ndogo ndogo tu ukiangalia hivi timu zenyewe. Sio zile ambazo sisi tulishazoea zile zinaongoza. Senegal katoka. Yaani Senegal katoka ambaye ndio bingwa mtetezi kabisa. Nani mwingine katoka? Nani kabaki? Nani kabaki? Nani kabaki? Ngoja nianze upya. Mali kabaki, kampiga Burkina Faso. Nigeria kampiga Kameruni. Angola kampiga Namibia. Huyu hapa nani nimemtaja hapa? Cape Verde kampiga Mauritania. Nani mwingine? Congo kampiga Egypt. Kameruni kampiga nani huyu? Bingwa mtetezi Senegal. No, Cote d'Ivoire, Ivory Coast kampiga Senegal. Umeona bwana? Sio mchezo bwana. Ivory Coast kampiga Senegal. Cameroon alitolewa na nani sijui. Cameroon. Cameroon ametolewa na Nigeria. Yes. Kwa ndio hivyo yani timu zilizobaki ni chache, ni vigogo waliobaki ni wachache kama vile Nigeria tu. Hapo unakutana na South, unakutana na nani mwingine sijui hapo. Cote d'Ivoire ndio huyo, Ivory Coast wachache, na Ivory Coast pia aliingia kama vile best loser, yani kitu ambacho watu wengi wamekishangaa kuja kumtoa Senegal. Ivory Coast kaingia kama best loser, yani timu ambayo ilikuwa ishavurugika kabisa, yani sijui amepata wapi ile nguvu ya kuwapiga goli zile Senegal. Umeona bwana? Yani da wamekuja kwa nguvu kubwa sana. Ivory Coast alikuwa apewi kabisa nafasi, yani ilikuwa atoke kabisa age mashindano, lakini boom, kaja huyo hapa tumemuona kaingia ndani robo finali huyo. Kuna timu ambazo zilikuwa hazipewi nafasi kabisa, moja wapo ni Ivory Coast anayehost mashindano sasa hivi. Lakini ndio hivyo, ka surprise watu, matokeo ndo kama hivyo yani. Matokeo mengi sana ame surprise watu kudadadeki. Kitendo cha Waarabu kutoka, kitendo cha vigogo wote kutoka, karibia wote tuseme. Ni noma, ni noma yani. So niambie wewe utabiri wako unaenda kwa nani? Unahisi nani ataenda kushinda AFCON hapa sasa hivi? Mimi utabiri wangu mimi nauweka wazi kabisa. Niambie kabisa wewe nani ataenda kushinda katika AFCON ya sasa hivi? Unavyoona kwa jinsi ambavyo imeenda mpaka sasa hivi, timu ambazo zimeingia robo finali kuanzia Nigeria, Mali, sijui au Ivory Coast, sijui wakina nani au kina Cape Verde, kina Guinea, kina Angola, wote niambie nani ataingia Fainali na nani atachukua ubingwa? Mimi binafsi goma langu, yani mimi binafsi utabiri wangu naingia kwa Nigeria. Kalas nimeshaiweka hii hapa, naiweka na isave hii video yani, na hii kile kodini hiki kipande au fanyeni chochote kile, kisevuni hiki kipande. Mimi naweka utabiri wangu kwa Nigeria. Nigeria ataenda kuchukua ubingwa wa AFCON mwaka 2023, au sio bwana? Sawa, mimi huu ndo utabiri wangu. Mimi ndo nishaweka hivyo. So niambie na wewe nani ataenda kuchukua ubingwa wa AFCON mwaka 2023? Ni mwaka 2023 24? Sielewi bwana. Vyovyote vile. Ila ndo hivyo. Kwa hiyo ukishaweka utabiri wako wewe hapo kwenye comment, niambie nani ataenda kuchukua ubingwa. Niambie kwenye comment nani ataenda kuchukua ubingwa wa AFCON kwa mwaka huu hapa, au sio bwana? So leo nitaka kuongelea kuhusiana na michuano hii hapa ya AFCON. Hakikisha una like, una comment, una share, una subscribe na unabonyeza alama ya kengele kupata nafasi kuwa wa kwanza kuona kabisa Fort amepost video leo, au sio bwana? Unabonyeza alama ya kengele, hakikisha unabonyeza alama ya kengele. Fort Nine7 ilikuwepo baba.